Kama kuja kwenye maisha yako ni kosa, nisamehe.
Kama kuja kwenye maisha yako ni kosa, nisamehe. Haya ni maneno ambayo wengi walikuja kuyahusisha na Mzee Saidi Kibore, mzee ambaye jina lake lilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya video zake ya mapenzi na muziki kuwafikia watu wengi. Lakini leo jina la Mzee Saidi Kibore limeibuka tena kwa taarifa za kusikitisha. Mzee huyu ambaye wengi walimfahamu kupitia simulizi yake ya mapenzi, sasa anaripotiwa kuwa amefariki.
Mtoto wangapi wa mzee wetu?
Mimi ni mtoto wa mwisho, watatu.
Na mzee wetu alikuwa na watoto wangapi enzi za uhai wake?
Watoto watatu.
Na wewe ndo last born. Mzee wetu amefariki jana. Nini chanzo cha msiba mzee wetu?
Alikuwa na shida.
Alikuwa hana shida.
Alikuwa na shida.
Alikuwa anaumwa nini?
Na wakati watu wengi wakimkumbuka kwa kisa chake cha mapenzi, mwanawe amezungumza kuhusu jambo muhimu sana, hali ya afya ya babake.
Lakini moyo ukavunjika.
Ni nini hasa kilichotokea na kwa nini Saidi Kibore aligusa mioyo ya watu wengi kiasi hiki?
Bright Path Trending KE.
Hello and welcome back to Bright Path Trending KE, your home of politics, trending news, current affairs, honest discussions. Here we bring you the stories making headlines, the moments everyone is talking about, and the conversations that matter. If you're new here, please subscribe to Bright Path Trending KE, turn on your notification bell, and join our growing family. Now, let's get straight into today's story.
Karibu sana Bright Path Trending Kenya. Leo tunakuletea simulizi ya Mzee Saidi Kibore, mwanaume ambaye alikuja kujulikana sana kupitia video zake za hisia, simulizi yake ya mapenzi na wimbo uliowafanya watu wengi kuzungumza. Tutakumbuka safari yake, tutaangalia clips zilizomfanya ajulikane, tutasikiliza watu waliozungumza kuhusu yeye na pia tutasikiza kutoka kwa mwanawe kuhusu tatizo la moyo ambalo baba yake alikuwa akikabiliana nalo. Mzee Saidi Kibore alikuwa miongoni mwa watu ambao umaarufu wao ulitokea kupitia mitandao ya kijamii. Watu wengi walimjua baada ya video zake kuanza kusambaa. Lakini kilichowafanya watu wasimame na kutazama hakikuwa tu umri wake. Ilikuwa ni hisia. Aliimba nyimbo fulani kwa hisia na mauchungu zaidi. Namna alivyokuwa akizungumza kuhusu mapenzi, namna alivyokuwa akiimba na namna alivyokuwa akielezea yaliyokuwa moyoni mwake. Na polepole watu wengi wakaanza kutaka kujua zaidi kuhusu Saidi Kibore.
Never. Ateseke. Ateseke tu mwenyewe ateseka.
Huyu ndio binti mwenyewe ambaye amemuumiza Mzee Kibore.
Alikuwa anapiga sana simu. Yaani ananisumbua mimi nilikuwa nishamwambia
Ndio.
Ndio yeye.
bwana tuachane moja pete tu lakini
Ndio.
Huyu ndio ambaye alikutesa.
Huyu ndio haswa alionitesa mimi na kunifikisha maisha yangu hapa nilipo. Ndio huyu. Lakini mbona namuona kama amebadilika sana.
Amebadilika.
Amebadilika sana.
Alikuwaje?
Kwa kweli wakati niko naye mimi hakuwa hivi ninavyomuona. Amebadilika sana. Sasa sijui huko alikokuwa maisha yake yalikuwaje, lakini amebadilika kweli. Yaani nilimjua kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nimeshaishi naye kwa muda mrefu na sura yake haiwezi kupotea ndani ya macho yangu. Lakini kiuhalisia amebadilika sana yule binti, jinsi nilivyomuona hapo kwenye Kwenye hiyo video.
Amebadilika, amekuwa mzuri zaidi ama amebadilika amechuja? Au unamuonaje au alikuwaje kipindi yuko na wewe?
Yani sijui nitumie neno gani, lakini tu naweza nikasema kwamba hivi ninavyomuona alivyo, kama ndivyo kama angekuwa toka kipindi kile ninaonana naye, nisingeweza kuwa naye kabisa. Amebadilika sana.
Kama angekuwa kipindi hivyo unaanza kumfuata,
kama ndio angekuwa ndio hivi, sidhani kama ningekuwa naye. Yaani nikwambia amebadilika, amebadilika kweli kweli. Yaani amebadilika sana, ingawa kweli ya maisha haya.
Miongoni mwa mambo yaliyomfanya Saidi azungumzwe sana ni simulizi iliyohusishwa na mwanamke kijana kutoka Tanzania. Simulizi hiyo ilisababisha mijadala mikubwa kwenye mitandao. Watu walikuwa na maoni tofauti kuhusu kilichokuwa kimetokea kati yao. Wengine walimhurumia zaidi. Wengine waliona kwamba alikuwa ameingia kwenye mapenzi ambayo yalimuumiza. Na wengine walivutiwa tu na namna alivyokuwa akiweka hisia zake wazi. Lakini jambo moja lilikuwa wazi. Jina la Saidi Kibore lilikuwa limeanza kusikika zaidi na zaidi. Na hapo ndipo wimbo huu ulipoingia kwenye simulizi. Saidi alikuwa akiimba kwa hisia kubwa, akizungumzia kosa, msamaha na mapenzi. Maneno yake yaliwafanya watu wengi kuhusisha wimbo huo na hali aliyokuwa akipitia wakati huo.
Kama kuja kwenye maisha yako ni kosa, nisamehe.
Video hiyo ilipoanza kusambaa, watu wengi waliendelea kushirikisha. Kwa wengine ilikuwa ni burudani, kwa wengine ilikuwa ni simulizi ya mwanaume aliyekuwa akionyesha hisia zake wazi. Lakini kwa vyovyote vile, Saidi alikuwa tayari ameshaingia kwenye kumbukumbu za watu wengi wa mitandao.
Ulimpenda kwa dhati, ukampa moyo wako wote.
Tunakumbuka huyu mzee ambaye alionekana akiimba kwa uchungu sana baada ya kupoteza mali yake karibu yote kumsomesha, ambao wanajiita Small Girls with Big God. Sasa huyu mzee ameweza kuiaga dunia. Sijui nini imeua mzee, lakini wasichana, mnakula kile ambacho mjatafuta, alafu mwishowe mnaamua hamtakaa na wale wazee ambao nyinyi wenyewe mumeamua kufyonza mali yao. Mnaona hiyo ni ungwana kweli?
Baada ya taarifa za kifo chake kuanza kusambaa, watu mbalimbali wameanza kumkumbuka Saidi Kibore na kuzungumzia maisha yake. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yamekuwa yakizunguka baada ya habari hizi kusambaa. Lakini si mtu huyu pekee aliyekuwa na jambo la kusema. Watu wengi pia wamekuwa wakimkumbuka Saidi na safari yake ya umaarufu wake mitandaoni. Kila mtu anaweza kuwa na mtazamo wake, lakini jambo ni moja na ni wazi. Saidi Kibore alikuwa ameacha alama kwenye mitandao.
Hebu sasa tuondoke kwenye maneno ya watu wa mitandaoni na tusikilize upande wa familia. Mwanawe Mzee Saidi Kibore amezungumza kuhusu afya ya babake na kueleza kwamba alikuwa akisumbuliwa na tatizo la moyo.
Mtoto wangapi wa mzee wetu?
Mimi ni mtoto wa mwisho, watatu.
Na mzee wetu alikuwa na watoto wangapi enzi za uhai wake?
Watoto watatu.
Na wewe ndo last born. Mzee wetu amefariki jana. Nini chanzo cha msiba mzee wetu?
Alikuwa na shida.
Alikuwa hana shida.
Alikuwa na shida.
Alikuwa anaumwa nini?
Moyo mpana.
Kwa chanzo cha msiba wa mzee wetu ni moyo ambayo ilitokea tu ghafla. Na wakati taarifa za msiba huu unatokea, wewe ulikuwepo wapi?
Mimi nilikuwa kazini. Nilikuwa kazini.
Pole sana. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimetokea, mzee wetu alikuwepo amepata umaarufu. Amepata umaarufu wakati umri wake umeshaenda enda kidogo. Ulikuwa unajisikiaje baada ya kusikia mzee wako amekuwa maarufu katika umri ambao umeenda kidogo?
Najisikia vizuri kwa kuona amepata umaarufu. Najisikia vizuri.
Na kwenye vitu ambavyo wewe tangu umeanza kuishi na mzee enzi za uhai wake, ni kitu gani ambacho wewe ulikuwa unakaa kabisa ukasema ya hiki nakikumbuka? Ni kitu gani unakumbuka sana kutoka kwa mzee wetu?
Yeye alikuwa ananihimiza sana kupambana. Kupambana.
Ambapo mpaka sasa hivi umefikia katika level gani?
Sasa hivi nipo kwenye kamera najifunza kupiga picha.
Kwa yote haya ni mawazo ya mzee juu yako wewe. Mzee alikuwa anakutakia mema kweli?
Ndio.
Msiba unafanyika saa ngapi?
Msiba hapa kama unavyoona saa 7 tunaenda kuzika.
Na mtu yeyote ambaye yuko mbali na hapa akitaka kufika katika maeneo haya anafanyaje fanyaje? Anafikaje kwenye msiba?
Hapa Mbagala Charambe unashuka kwa Mbiku, alafu na ukifika kwa Mbiku unaulizia kwa Kibore wapi, unafikishwa pikipiki.
Pole sana ndugu yangu.
Shukrani, shukrani.
Hayo ni maelezo kutoka kwa mwanawe mwenyewe. Na hii ni taarifa muhimu sana kwa sababu wakati mitandao ilimjua Saidi zaidi kupitia simulizi ya mapenzi, familia yake ilikuwa ikifahamu pia changamoto ya afya aliyokuwa akipitia.
Kwaheri mpendwa wetu.
Kuna jambo ambalo tunapaswa kulisema kwa wazi. Saidi Kibore alijulikana sana kupitia simulizi ya mapenzi, lakini hatupaswi kusema kwamba kuvunjika moyo ndiko kulikosababisha kifo chake. Hatuwezi kufanya hitimisho hilo bila taarifa rasmi. Kile ambacho tunaweza kusema kutokana na maelezo ya mwanawe ni kwamba Saidi alikuwa na tatizo la moyo. Kwa hiyo tunapaswa kuheshimu ukweli na pia kuheshimu familia yake katika kipindi hiki. Lakini kwa nini Mzee Saidi Kibore aliweza kuwagusa watu wengi kiasi hiki? Labda ni kwa sababu alikuwa akionyesha upande ambao watu wengi huficha. Mapenzi, majuto, kuomba msamaha na hisia. Watu wengi waliona sehemu ya maisha yao kwenye maneno yake. Na ndio maana leo, baada ya taarifa za kifo chake kuanza kusambaa, watu wengi wamerudi kwenye video zake za zamani. Mzee Saidi Kibore ataendelea kukumbukwa na wengi kwa video zilizomfanya ajulikane. Lakini nyuma ya video hizo kulikuwa na mtu halisi mwenye familia, maisha yake na changamoto zake. Leo tunapomkumbuka, tunapaswa pia kukumbuka kwamba nyuma ya kila mtu tunayemwona kwenye mitandao kuna maisha ambayo hatujayaona yote.
Ulimpenda kwa dhati.
Kwa familia ya Mzee Saidi Kibore, ndugu, marafiki wote waliomfahamu, tunawapa pole katika kipindi hiki kigumu. Na wewe ambaye uliwahi kumjua Saidi Kibore kupitia mitandao, tuambie kwenye comments, unamkumbuka kwa video gani? Je, uliwahi kusikia wimbo huu kupitia yeye? Kumbuka kusubscribe Bright Path Trending Kenya, kugonga like na kushare video hii. Mimi ni mwenyeji wako na hii ni Bright Path Trending Kenya. Mungu ailaze roho ya Mzee Saidi Kibore mahali pema.
Kama kupenda bora nijipende mwenyewe. Kama kuja kwenye maisha yako ni kosa, nisamehe.
Mtoto wangapi wa mzee wetu?
Mimi ni mtoto wa mwisho, watatu.
Na mzee wetu alikuwa na watoto wangapi enzi za uhai wake?
Watoto watatu.
Na wewe ndo last born. Mzee wetu amefariki jana. Nini chanzo cha msiba mzee wetu?
Alikuwa na shida.
Alikuwa hana shida?
Alikuwa na shida.
Alikuwa anaumwa nini?
Moyo mpana.
Siku moyo wako ulipovunjika, ulibaki na maumivu moyoni. Lala kwa amani Mzee Saidi, jina lako halitasahaulika, upendo wako utakumbukwa, machozi yako yatakumbukwa.